The people of Western Kenya, we have a full confidence in the leadership of William Samoei Ruto because we have our own that are assisting the president to deliver on the very many things that we require as the people of Western Kenya. And we want to be very clear, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, that in this region we have our two captains. We have Moses Wetangula and Musalia Mudavadi. When you put the international experience of Wetangula as an international lawyer, when you mix it up with the economist knowledge and experience of Musalia Mudavadi, you will get an answer to each and everything that is bedeviling the people of Western Kenya. Don't deal with the criminals, don't deal with the imposters. When you deal with the imposters, the consequences are as obvious as you may know. Anybody else purporting to speak on behalf of our community from Western Kenya, apart from Musalia Mudavadi and Moses Wetangula and us leaders, those are imposters, deal with them at your own peril.
Mambo ya shares za serikali vile ule muungano amesema, Waluhya leo kwa population ni wengi sana, lakini kura yenu ni ndogo hivi 12.8%. Lakini kwa kila Mluhya ambaye amechukua kura kuna yule hajachukua kura. It means that if you get out all of you next year, next election, kura yenyu itakuwa 24%. Ile shares huyu jamaa anaongelea, Waluhya watakuwa na waziri sita, sio watatu. Waluhya watakuwa na PSS 12, sio sita. Kwa hivyo kutoka hapa leo tusifurahi tu kwa kuna wageni. Enda jiandikishe, uchukue kura, namba ya Mluhya i count in the future. Sawa sawa wenzangu? That's very important because mtakaa hapa mcheze, mzungumze vizuri kwamba nini nini, mko wengi. Uwengi wenyu should be seen in the votes you cast, not in the division that you have.
Wale ambao mna biashara ya unafiki ya kusema ya kwamba ukitaka uwe mzuri lazima Musalia na Weta wasitembee pamoja, hiyo ni kazi bure, because we are together. And when we came together, mimi na huyu ndugu yangu Musalia, nobody, and I say nobody, alitushurutisha. Tulikaa kama wanaume wawili kutoka saa 2 asubuhi mpaka saa 11, just the two of us, just the two of us. Na tukaongea, tukakunywa chai yote, tukasema sasa tuamue. Kama jirani ya huku ni mzuri, hata jirani ya huku pia ni mzuri. Tukaitwa majina. Nikaambia Musalia, "Don't worry, my brother. Chinua Achebe said, a wise man standing on the ground will see farther than an idiot on top of a tree." Na sisi tulikuwa tumesimama kwa ground na tumeona mbali kuliko wajinga waliokuwa juu ya miti. Na tukaingia, tukatetemesha nchi. Kura ikapigwa and we tilted the balance. William Ruto, rais wetu, alikuwa ametembea Kenya mzima, ameshika, lakini the naysayers, the doomsday conspirators were busy saying he's lonely, he's alone, he has no leaders of substance. When we came in and changed the equation, it was game shot. Hata wale walikuwa wanabishana, tulikuwa tunawaambia, "Don't live in denial. The die is cast, the chips have fallen, let them lie where they fell." Na mambo ikakuwa hivyo.
Wewe Mluhya ambaye uko hapa, wewe Muwesterner ambaye uko hapa, kwa sababu tuko na Kaunya na wengine wa Mount Elgon na hata wenzetu kutoka sehemu zingine wameweka biashara hapa, wanaishi na sisi. I want you to know that the Speaker of the National Assembly is none other than Moses Masika Wetangula. He is the leader of the legislative. I am in the executive. Our leader is President Ruto. The deputy leader is Rigathi Gachagua. And then I am there.
Two arms of government. Wewe Mluhya, hii fitina yako kila siku ati Weta na Musalia, Weta na Musalia, wenya kukurendi. I cannot go and be speaker. Wacha fitina wewe. Stop it. We want to move forward. We want to work together. That is the direction we have chosen.